Mfanye, muombee watoto wenu, muombee nchi yetu, muombee kila mtu, na tupendane na tukue kitu moja, na tuache ukabila. Si watu wa Langas wako hapa? Si Kenya mzima iko hapa? Hiyo ndio tunahitaji. Tunataka watu wote wakuwe kitu moja, watu wawache ukabila. Sawa sawa. Mimi nataka mfanye hivi. Si mnajua hii Kapseret yetu iko na kila mtu. Nataka mtu mwenye anatoka Kisii afurahi ajue ako Kenya. Mwenye anatoka Turkana afurahi ajue ako Kenya. Mwenye anatoka zote hapa ni Kenya. Na ndio hiyo ndio mimi nahubiri kila siku, nawaambia tushikane na tupendane. Na tuweke kwanza huyu mtu katuma. Unaona hii mtu mbegu mbaya. Lakini watoto ni warefu, nasikia alizaa watoto. Si ndio? Ama ni aje? Sina namna hiyo. Sasa niwaulize. Hii 2027 mmejipanga? Mmejipanga na nani? Nasema ya president, mmejipanga na nani? Mmepanga na tutam. Ule Kasongo. Ule William Ruto. Mtapatie kura yote? Hebu nione kura ya William Ruto hapa. Si mnaona anajenga manyumba ya hustlers. Nani ile manyumba iko Paunia mmejaza? Nyinyi. Mjase. Na inapeanwa bure. Unalipa pesa kidogo, alafu ile pesa mngao mnalipa rent kula Langas, unachukua nyumba pale. Sawa sawa. Ya pili, mimi najua watu wa Langas ni wengi sana hapa. Si Langas ni ngambo hii. Sasa mimi nimepanga. Nimesema watoto wa hustlers lazima wasome vizuri. Si mnajua vile nimejenga Langas Primary. Sasa saa hii Wareng ninajenga tena, nimeweka pesa nyingine 130 million. Alafu pale Kimalel nimejenga, naenda kujenga shule mpya, imeanza last week. Najenga shule mpya ya itasanya watoto wote, alafu sasa tutakuwa na Kipkaren, tutakuwa na Kimalel na tutakuwa na Wareng. Sawa sawa. Huku mashambani ni same thing. Wakati tulisema nifanye hii kazi ya kunyorosha nyorosha maneno. Ama ni aje? Yeah, so mimi nataka niwaambie mimi bado niko gangari. Ninasukuma hii kazi kabisa. Lakini nyinyi mnanionea sana. Hata hamna huruma. Eh? Mko na huruma nyinyi watu? Hamna huruma nyinyi watu. Otherwise nataka niwaambie mwende mkule Christmas mzuri na mwende kanisa. Na siku ya kuruka mwaka kila mtu aende kanisa. Nyinyi mnataka kanisa kweli? Mbona mnakaa wakora wakora hivi? Eh? Mnataka kanisa? So mtaenda kanisa tukuruka mwaka? Ndio tuombee nchi yetu. Kabisa, si ndio? Basi msie wetu wangu wa nyumbani hapa. Mnajua huyu mtu? Huyu mtu mrefu huyu. Kebene. Na jamaa anajikaza sana. Sawa sawa. Unajua hii kazi ni ngumu. Unajua nyinyi mnafikirianga hii kazi ni rahisi, kazi ni ngumu. Ama ni aje? Au unafikiri ni rahisi? Sio rahisi, si ndio? Huyu jamaa anajikaza sana. So mpe support na muombee Mungu atufanye kazi hii tuendelee mbele. Sawa sawa. Si nimpatie awasalamie. Alafu tukimaliza taratibu. Mtoto atawaambia vile mtatoka kwa sababu hey, lakini nyinyi sio watu wazuri. Yaani hata eh? Sasa mliwacha wazee nyumbani na watoto. Lakini unajua kitu mimi napendea wa mama, hii chakula itafika nyumbani. Hii chakula itafika nyumbani. Unajua shida ya wanaume, wanaume ni sisi sasa. Sisi sasa wanaume, sisi ni wakora. Tukipewa hata ukipewa nini atapitia pitia sijui wapi. Yaani kama unga ilikuwa mbili nusu itafika nyumbani. Ama ni aje? Alafu nilisema Krismasi tunapea wamama kwa sababu wamama watafikisha nyumbani. Na kama wewe ni mwanaume, fanya bidii, enda ufanye kazi nyingine. Sasa mimi niko naona wanaume wengine wanafuatana na wamama. Kichwa ni mzuri kweli.
Wanataka kuja kuchukua unga. Si unga ni ya wamama ama ni aje? So tunaambia wanaume wajikaze. Siku ya Christmas ni ya wamama peke yao. Na leo nimefurahi sana kwa sababu hawa ni wamama tupu. Na unajua uzuri ya wamama ni wazuri. Na sio wakora, na sio waongo. Ni watu very straightforward. That's why hata tuko na watoto. Ama ni aje? Si ni ukweli? Kwa sababu najua huyu Kibenei huyu ukipea 5,000 jioni ataenda kwa sina tabu. Sijui atatafuta sijui nani alikuwa hapo, rafiki yake alifanya nini. Kitambo afike nyumbani atakuwa na 2,500. Lakini uzuri ya mama ukupatie 1,000 yote inafika nyumbani. Ama ni aje? Hebu mjipigie makofi wa mama. Unajua last time ulikuja, nilikuwa nimenunua chakula ya watu 5,000. Na nikaona vile mlikuja kwa fujo. Sasa leo nimejaribu nimenunua chakula ya watu 12,000. Lakini sasa mmepangusa yote, hata sasa hata mimi mwenyewe sina chakula. Ati? Atani? Nikuje kwenu? Sasa Nikuje mnipange? Na mtanipanga? Kabisa. Mimi najua mama mnaweza panga kila kitu.